Flash Story.
Kwa jina naitwa Nika. Leo nataka niwape story moja nzuri sana, alafu inasikitisha kidogo au sana. Majibu unayo wewe. Nilikuwa na rafiki yangu kipenzi sana, alikuwa single muda mrefu jamani, mpaka anatamani mahusiano yangu mimi na bei wangu. Basi bwana, tukawa tunaenda kanisani wapi, nakwambia tunahangaika hadi kwa waganga waloganzila kwenda kuloga bibi yule apate nani, apate mwanaume. Kweli bwana, Mungu si Asumani, Mungu si Asumani, akamletea mkaka anayemhitaji, kaka fulani vile imepanda hewani, lips nzuri, toto white, oya. Basi ndo hivyo, nikamwambia ongera sana nini. Basi sasa bwana, unajua tena wamedumu wenyewe katika mahusiano yao vizuri, mambo yanaenda vizuri, wanapendana sana sana sana. Sasa sio katika pitapita zake mwenyewe walikuwa wameamua sikio kutoka bwana, wakaenda zao nakwambia sehemu fulani hivi, wameagiza chakula wanakula nini. Sasa rafiki yangu kupiga jicho hivi, oya asikutane na mwanaume wake wa kwanza. Kama inavyosemekana jamani, mwanaume wa kwanza au mwanamke wako wa kwanza kumsahau ni ngumu sana katika mahusiano. Basi bwana, mkaka watu yule aliokopo naye ambaye ndo bebi wake wa sasa akatoka akaenda toilet mara moja. Mwanamke akaamua ajisogeze tena pale, unajua tena ex atongozwi tena hapo, yani mambo shika simu nipe namba nini fresh bwana. Kweli kuchati chati wakarudisha mahusiano. Sasa katika kurudisha mahusiano akamwona yule mwanaume wake aliyokuwa naye mwanzo wa nini tena, hana vigezo tena, vile vyote alivyomhangaikia tena hamtaki. Kweli bwana, akaa tena anaendeleza bwana na mahusiano mengine kwa ex wake huyo wa kwanza, bwanake wa kwanza tunasema. Basi wamekaa kaa siku mbili tatu, mapenzi mubashara nini, baby love you, I'm so sorry kwa yote niliyokukosea jamani, kama mnavyojua kujibebisha tena sana baby, tutafunga ndoa. Siku tatu sasa mwanaume, yani siku tatu mwanaume jamani akaanza kubadilika. Yani kwanza anaambia mwanamke, mbona unanuka kikwapa? Haukuwa hivi jamani, haukuwa hivi. Mwanamke jamani, mbona natumia marashi mie? Mbona napendeza? Bwana unanuka kikwapa. Mara yeye unanuka mdomo, sogea huko jamani, mdomo tena baba. Huu mdomo jamani, tunaona sasa mimi nina lips jamani za denda. Baba sogea huko. Nitavumilia nitashindwa. Kweli kikapita kiwiki ndi kama na nusu bwana. Akafumania message jamani, message kwenye simu ya mpenzi wake huyo ambaye ndo aliomtoa BK. Basi baby, vipi, nakupenda, si unajua tena hivyo yani. Kwa hiyo inavyoonekana pia yule mwanamke aliyokuwa na chati naye mwanaume wake naye ni mwanamke wake wa kwanza. Ngoja kwanza nicheke, sijamaliza story. Ah, I say. Oya. Yaani sasa hapo mwanaume ndiye anayemchatisha wewe mwanamke kwamba wewe siwezi kukusahau, nakupenda sana baby wangu, mwanamke wangu wa kwanza katika maisha yangu. Oya, sikufichi, kiukweli mwanamke alilia sana, aliumia sana. Akasema sasa hapa ngoja tu nimwite mpenzi wangu nimwelekeze. Kweli akamuita, bwana baby, vipi? Unajua nimeshaachana na mpenzi wangu kwa sababu yako. Sasa vipi tena, mbona unachat na watu wengine, mambo vipi? Akaambia wewe, sikia nikwambie, wewe ndio umeniletea shobo mimi, kwa hiyo na mimi nikiletewa shobo nazipokea kama ifuatavyo. Wewe unasema mimi kwako ni wa kwanza, sawa, ni wa kwanza, lakini mimi nina wa kwanza wangu na ninampenda na pia namletea shobo kama unazoletea wewe. Kwa hiyo wewe umeshindwa kusimamia msimamo wako, pambana na hali yako. Ukiamua kubaki na mimi, baki na mimi, na mimi napambana naye wa kwanza. Jamani, jamani, katika mahusiano tuwe na misimamo, inauma eh. Ai, usiache kufuatilia Flash Stories, ziko nyingi za kufurahisha, za kuhuzunisha. Karibuni sana, nawapenda.
Flash Story.